Cha Majaji na Mahakimu Afrika Mashariki IMJA unaoendelea jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Shabaha kuu ikiwa ni kubadilishana uzoefu wa masuala ya sheria kwa mataifa hayo, ikiwamo kudhibiti mianya ya utakatishaji fedha na makosa yanayovuka mipaka. Akifungua mkutano huo wa mwaka kwa niaba ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Arusha, ikiwa ni wa 21 tangu kuanzishwa kwa chama hicho, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema muhimili wa sheria ni muhimili muhimu katika kuchochea maendeleo kwa wananchi.
The government of Tanzania hold the judiciary in high regard and fully support needs
Serikali ya Tanzania imekuwa ikichukulia umuhimili wa sheria kama mwongozo wa juu na kushirikiana nao, hii ikiwa ni kwa ajili ya kuhamasisha haki na usawa.
our government access
Serikali inaamini kuwa kufanikiwa katika kupata haki ni miongoni mwa masuala muhimu katika kuchochea ajenda ya maendeleo endelevu nchini, na hii inasaidia kuchagiza amani na maendeleo ikijumuisha jamii kwa maendeleo endelevu, haki pamoja na uwajibikaji katika maeneo yote.
Law access to justice for all and build effective accountability institutions at all levels.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma katika hotuba yake mbele ya wataalamu hao na viongozi amesisitiza viongozi wa nchi za Afrika Mashariki kuendeleza ushirikiano na mahakama.
National justice sectors
Sekta za haki za kimataifa ni muhimu sana kwa kuzingatia hatua kwa hatua katika ajenda ya kuanzishwa kwa umoja wa forodha, soko la pamoja, sarafa pamoja na hatimaye shirikisho la siasa kwa nchi za Afrika ya Mashariki, ambapo kauli mbiu ya mkutano huu na pia inawakumbusha viongozi wetu katika mkutano huu kwamba viongozi wa Afrika Mashariki wanapaswa pia kuimarisha ushirikiano na mahakama, pia kuzingatia maendeleo ya uchumi wa taifa.
also reminds our leader in the summit East African leaders should also strengthen the judiciary role in the economic integration and also national economic development.
Miongoni mwa ajenda za msingi za mkutano huo ni pamoja na namna ya kudhibiti makosa yanayovuka mipaka, kama anavyoeleza makamu mwenyekiti wa Chama cha Majaji na Mahakimu wa nchi za Afrika Mashariki Dr. Angelo Rumishi.
Ni kuangalia namna gani ambavyo muungano wetu tunavyoungana kama nchi za Afrika Mashariki, ile mipaka yetu tunafanya kazi namna gani katika mipaka. Kosa likifanyika nchi moja likana na nchi nyingine, ni uzoefu gani tuutumie katika kutatua changamoto hiyo, matumizi ya tehama katika kutatua changamoto, lakini na katika kutenda makosa, namna gani katika uzoefu wa kimataifa na nchi nyingine zinafanya, kwa kuzingatia tunavyoelekea katika umoja wa kitaifa wa Afrika Mashariki, maandalizi yapi tulionayo, changamoto tulizonazo, namna gani kutatua changamoto na kusababisha tunatoa haki sawa kwa watu wote kwa wakati.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni ambaye pia ni mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika WHO marehemu Dr. Faustin Ndugulile amepumzishwa kwenye makazi yake ya milele katika mtaa Mwongozo wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam. Mwenzetu Ali Kashmiri ambaye amehudhuria mazishi hayo ameandaa taarifa ifuatayo.
Leo ni siku ya sita toka taarifa rasmi ilipotolewa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba Dr. Faustin Ndugulile hatupo naye tena duniani. Jana KRMG, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akaongoza Tanzania kumwaga. Lakini leo katika viwanja vya Mnadani ambapo ni katika jimbo lake la Kigamboni, wananchi wamejitokeza wengi kutoa salamu zao za mwisho, na hawa ndio ambao walifanya maamuzi sahihi mwaka 2020 kumpigia kura ya kwamba Ndugulile tunakuhitaji ukatuwakilishe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tukio hili la kutoa salamu za mwisho katika viwanja vya Mnadani hapa Kigamboni, Dar es Salaam, limeongozwa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama, marafiki zake, familia, ndugu jamaa na marafiki na wananchi wa eneo hili. Lakini viongozi hao walipata nafasi ya kuzungumza kwa uchache namna ambavyo wanatoa salamu za mwisho kumwaga Daktari Faustin Ndugulile.
Nilivyokuwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Ndugulile alinipokea akaniambia, mkuu wa wilaya, hapa tuna changamoto tatu, lakini changamoto moja kubwa ni kivuko cha Magogoni. Kivuko kile kina changamoto kubwa, naomba tusaidiane kuhakikisha tunawafanyia uwepesi wananchi wa Kigamboni katika kivuko. Tunafanyaje? Akasema mimi mawazo yangu ni kwamba ili tuweze kuvuka pale ni lazima tuishirikishe sekta binafsi. Nikamwambia na mimi naona ni hivyo, tunafanyaje? Tulitoka mimi na Mheshimiwa Ndugulile tukaitembelea kampuni ya Azam Marine. Tukasema tunaomba, tunajua nyinyi mna uzoefu mkubwa wa kufanya kazi kwenye vivuko hivi, tunataka kufanya kazi na nyinyi ili mradi kuondoa changamoto ya wana Kigamboni.
Ndugulile katika baraza letu la madiwani alikuwa ni mshauri mzuri sana.
Kila sehemu atakayoona anahitaji kuongeza nguvu kwenye jambo la kufanya maamuzi, basi alikuwa siti hata kama hayupo hiyo siku ya kikao. Tunapokuwa na kikao, tulikuwa tukiwasiliana naye na anaweza pia kuona, kwa sababu tulikuwa tunatumia vishikwambi takriban miaka miwili, akiona ajenda ambazo zinakuja kwenye vikao anaanza na mstahiki meya na wakati mwingine anaenda na kwa mkurugenzi.
Sisi ambao tumebaki hai, msiba wake, kifo chake, wametoka watu kutoka nchi mbalimbali duniani wanakuja kutuelezea wema unaomhusu yeye. Basi na sisi iwe ni somo kwetu kujibadilisha, tuweze, kama hatuwezi kuyafanya yote, basi japo machache mazuri ambayo amewahi kuyafanya tubaki nayo.
Ni ukweli usiopingika ya kwamba uongozi ni utumishi, si uheshimiwa. Utumishi ambao unahitaji kuwawajibikia watu waliokuchagua katika kipindi fulani. Hayo ndiyo maisha aliyoishi Dr. Faustin Ndugulile, na hapa baadhi ya wananchi wanaeleza paruanja namna ambavyo wameguswa na kuishi naye katika jimbo hili la Kigamboni.
Naitwa John David Kakinda, ni mwana Kigamboni. Mimi Dr. Faustin Ndugulile namfahamu katika mambo mengi. Tumekuwa naye katika shughuli mbalimbali za maendeleo kwa kata, wilaya na jimbo la Kigamboni. Ni mengi yamefanywa na kama mlivyosikia mengi yamefanyika. Tulimpenda, tunampenda na tunazidi kumthamini kama kiongozi wetu. Ametutoka, tuna majonzi.
Naitwa Matayo Paulo Mlonga, maarufu kwa jina la Jitu la Kale. Ni mkazi wa Kishiwani, Kigamboni. Nimeguswa sana na huu msiba, niliumia sana. Sema za ukweli, alikuwa yani ni mtu ambaye alitutetea mambo mengi kuhusu usafiri wa boti pale, mambo ya mji wa Kigamboni. Nakumbuka hata bungeni Dodoma aliwahi kutoka kwenye kikao kwa sababu ya watu wa Kigamboni. Kwa hiyo nimeumia sana na ndio maana leo niko hapa.
Umaana wa maisha ya kiongozi yoyote ni kugusa jamii, na hivi ndivyo ambavyo simulizi za watu wengi ambazo walikuwa wakiishi na Dr. Faustin Ndugulile kuigusa jamii, na ndiyo maisha halisi ambayo kimsingi hakujifanya nzi kuvutia asali, bali alikuwa nyuki ambaye anazalisha asali katika jamii yake ya watu Kigamboni, kuwaletea matokeo yaliyokuwa chanya zaidi katika maisha ya kila mmoja wapo. Mimi ni Ali Kashmiri.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Wakati leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani, imeelezwa kuwa mbali na changamoto lukuki ikiwemo ile unyanyapaa pamoja na kuuawa kwa imani potofu, lakini pia kutopewa nafasi za kutosha kwenye uongozi kunatajwa kuwa ni kikwazo kingine kizito kwa wenye ulemavu nchini. Hayo yamebainishwa Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa shirika la vijana wenye ulemavu nchini YUDO, Rajabu Mpilipili, wakati akielezea siku ya kimataifa ya wenye ulemavu duniani. Amesema kwa mwaka huu msisitizo wao umewekwa kwenye suala la wenye ulemavu kutazamwa zaidi katika fursa za uongozi hapa nchini.
Kuongeza uongozi kwa watu wenye ulemavu kwa mustakabali jumuishi na endelevu. Kutokana na kauli mbiu hii, sisi mashirika ya watu wenye ulemavu pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo tumeona kuna haja ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuja mbele ya Watanzania kupitia kwenu wanahabari ili kuweza kuwaeleza, kuwakumbusha na kuwarai kuongeza jitihada za kutoa nafasi na fursa mbalimbali za uongozi kwa watu wenye ulemavu, kwani wana vipawa, uwezo na nguvu pamoja na maarifa na ujuzi wa kuweza kuongoza katika maeneo mbalimbali, ikizingatia pia kwamba tuna hivi karibuni tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaamini pia watu wenye ulemavu wamepata nafasi ya kushiriki, lakini vile vile pia tuna mwaka ujao, mwaka 2025 tutakuwa pia na uchaguzi wa rais, madiwani pamoja na wabunge. Na kwa mantiki hiyo tunaona kwamba kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka kabisa kuweza kuhakikisha kwamba na watu wenye ulemavu nao wanapata nafasi ya kuongoza na kushiriki katika michakato mbalimbali ya kiuongozi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalojihusisha na masuala ya wenye ulemavu nchini Dolased, wakili Gideon Mandes, ameitaja changamoto ya kupata fursa za ajira kwa wenye ulemavu nchini.
Kama mnavyojua, hizi fursa za kiuchumi ni kwa wote wa Tanzania, na watu wenye ulemavu ni muhimu na wanastahiki kushiriki kikamilifu katika shughuli za kufanya kazi na kujipatia kipato. Nakumbuka mfumo wetu wa sheria, katiba ya nchi, sheria za watu walemavu, sheria za kazi zinatoa fursa sawa kuhakikisha watu walemavu wanaishi kwa kufanya kazi za staha, kuishi kwa kufanya kazi za staha ambazo hazidhalilishi watu walemavu.
Kwa mantiki hii, idadi kubwa ya Watanzania wenye ulemavu ambao ni asilimia 11.2 ya idadi ya Watanzania wote wapatao milioni 61.7 ambao ni wenye ulemavu wanastahili kufanya kazi. Kwa mantiki hiyo, wale ambao wameshatimiza umri wa miaka 18 na kuendelea wanastahili kufanya kazi, wana sifa, vigezo na uwezo wa kufanya kazi. Tunachoomba katika umma wa Tanzania, watushirikishe, wasitubague, unaelewana? Alafu vile vile watuondolee vikwazo vya kitaasisi na vya kimazingira.
Mjumbe wa chama cha wenye ualbino Tanzania TAS Abdallah Bucheka ametumia nafasi hiyo kuiasa jamii kulaani vitendo vyote vinavyokiuka haki za kimsingi za kibinadamu kwa watu wenye ulemavu.
Tunapenda kutumia maadhimisho haya kuikumbusha jamii ya Watanzania pamoja na serikali yetu kwamba ni muhimu sana kulinda na kuimarisha haki za watu wenye ulemavu, hususani kuhakikisha kuwa mauaji, manyanyaso na ukatili dhidi ya wenzetu wenye albino yanakomeshwa nchini kote. Mtakumbuka kuwa kumekuwa na matukio mbalimbali ya kikatili na mauaji ya watu wenye albino nchini Tanzania. Tunapenda kutumia nafasi hii kulaani vikali vitendo hivi vya kinyama visivyo na utu na vinavyokiuka haki za kimsingi za kibinadamu na kusababisha mateso makubwa kwa jamii ya watu wenye ualbino. Ukatili dhidi ya watu wenye ualbino bado unatishia usalama na utu wao. Mashirika yanayotetea haki za watu wenye ualbino tunapenda kusisitiza kuwa kuna haja ya kuimarisha sheria, kuendeleza kampeni za uelimishaji jamii na kupata suluhisho litakalotokana na ushirikiano wa jamii ili kuhakikisha usalama wa watu wote wenye ualbino.
Siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani inaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 3 Disemba, ikiwa na lengo kuu la kukuza uelewa wa masuala ya ulemavu, kuhamasisha uungwaji mkono kwa ajili ya utu, heshima, haki, ustawi, mafao na maendeleo kwa watu wenye ulemavu. Wadau wa masuala ya kijinsia kupinga ukatili wa mtandao kwa watoto ikiwemo afisa miradi shirika la SOS Bonasi Ndungulu wameshauri kuwapo kwa sheria itakayomwajibisha mzazi ama mlezi pindi mtoto atakapoonekana amepata kadhia mtandaoni, hali inayotajwa kusaidia kuimarisha usalama wa matumizi ya mtandao kwa mtoto. Sara Onesmo kutoka Mwanza na taarifa ifuatayo.
Ukatili wa kijinsia kwa watoto mtandaoni ni aina ya udhalilishaji ambao unafanyika kwa njia ya mtandao. Ukatili huo ni pamoja na lugha za matusi, kejeli, picha ama video za utupu. Wadau hawa wanapendekeza kuwepo kwa sheria itakayomwajibisha mzazi, huenda itasaidia kumlinda mtoto na ukatili wa mtandaoni.
Nadhani sheria za kuhusu namna ya kumlinda mtoto mtandaoni, sheria ni nzuri kwa sababu imeshasema kabisa mtoto inabidi mtoto gani mtu anakiwa mtandaoni vitu gani avifanye, atumie vitu gani, lakini namna ya kusimamia sasa, wazazi wanakuwa mbali na watoto. Nadhani pia sheria ingelenga namna gani ya kumwajibisha mzazi pale mtoto anapopata changamoto ya mtandaoni, kwa sababu mzazi hayupo karibu na mtoto wake. Anaweza kumwachia simu, lakini hajui kwenye simu anafanya vitu gani. Anaweza kumnunulia simu kwa ajili ya kujifunza, lakini hafuatilii huyu mtoto kwenye simu huwa anafanya vitu gani. Nadhani sheria pia iseme mtoto yoyote ambaye anapata kazi ya mtandaoni, mzazi anapata kitu, ataadhibiwa vipi ili aweze kuwa karibu na mtoto wake na kujua namna gani huyu mtoto vitu gani anafanya kwenye mtandao.
Kwa sababu tunatoa elimu mashuleni kwa jamii na hasa wazazi ambao wengi wanakuwa na simu, wanakuwa na laptop zao, lakini laptop hizo hazina ulinzi kwa watoto wao. Kwa hiyo wamekuwa wakiwaachia watoto, kumbe watoto wamekuwa na uelewa mkubwa ambao mzazi hakuwahi kufikiria wala kuwaza. Kwa watoto ambao ni wadogo wamekuwa wakitumia, wakiingia kwenye mitandao bila mzazi kufahamu.
Mbobezi na mtaalamu wa usalama mtandaoni na uchunguzi wa makosa ya kidigitali Yusuf Kileo anaeleza lengo la kutoa mafunzo hayo.
Na kadhia kubwa watoto wanaokutana nayo sasa hivi ni miongoni mwao ni mambo haya ya cyberbullying, udhalilishwaji katika mitandao, wanadhalilishwa sana. Lakini zaidi ya hapo wanakutana na changamoto kama hizi za sextortion, kwamba wanaweza wakajikuta wametuma picha ambazo hazifai kwa watu, baadaye wanaanza kuambiwa picha yako nitaivujisha hivi na vile, na mtoto mdogo anapata msongo wa mawazo, na baadhi yao wamekuwa wakifa wakijiua kutokana na changamoto hizi. Kwa hiyo hii zote tunaangalia namna gani tunaweza kuja kutatua hii changamoto ili tuje na kizazi cha baadaye kuwa ni bora zaidi na hakina changamoto nyingi kama ambazo sasa hivi tukiwaacha bila kuwatafutia suluhu watakutana nazo.
Mafunzo hayo yametolewa kwa wadau wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, ikiwa na lengo la kuwajengea uelewa Kuhusu namna ya kukabiliana na athari za ukatili wa kijinsia mtandaoni kwa watoto. Kutoka Mwanza, Sara Onesmo.
Namibia inajiandaa kupata rais wake wa kwanza mwanamke, huku theluthi mbili ya kura za uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita zikihesabiwa mapema hii leo na kumweka mgombea wa chama tawala cha SWAPO kifua mbele katika uchaguzi ambao upinzani mkuu tayari umeupinga wakidai umekumbwa na udanganyifu. Makamu wa Rais Netumbo Nandi-Ndaitwah kutoka chama tawala ambacho kimeongoza taifa hilo tangu ipate uhuru miaka 34 iliyopita alikuwa amepata zaidi ya asilimia 54 ya kura. Kulingana na hesabu ya tume ya uchaguzi ni karibu asilimia 66 ya kura zilizopigwa. Kiongozi wa upinzani Panduleni Itula wa chama cha Independent Patriots for Change IPC ameachwa mbali na asilimia 28 ya kura zote zilizohesabiwa mpaka sasa. Itula mwenye umri wa miaka 67 amesema kulikuwa na mapungufu mengi na kwamba haijalishi matokeo yatakuwaje, IPC haitakubali matokeo ya uchaguzi huu. Amesema sheria ya utawala imeshindwa kabisa na hatuwezi kuita uchaguzi huu kuwa huru, haki na wala halali kwa vyovyote vile. Mwisho kumnukuu. Uchaguzi wa tarehe 27 Novemba ulilazimika kuahirishwa mara mbili kutokana na matatizo ya kiufundi na ya usafiri, ikiwa ni pamoja na upungufu wa karatasi za kupiga kura, hali iliyosababisha foleni ndefu ambapo baadhi ya wapiga kura walilazimika kukata tamaa baada ya kusubiri kwa takriban saa 12. Nandi-Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72 anaweza kulazimika kwenda kwenye duru ya pili ya uchaguzi ikiwa hatapata zaidi ya asilimia 50 ya kura wakati matokeo yote yatakapotangazwa. Ikiwa atashinda, atakuwa rais wa kwanza mwanamke wa nchi hii yenye watu takriban milioni 3 inayojulikana kwa ukame na mazingira ya hali ya hewa ya jangwa. Matokeo yaliyotangazwa mapema Jumanne yalikuwa ya majimbo 79 kati ya 121, ikiwa ni pamoja na karibu majimbo yote ya mji mkuu wa Windhoek. Kwa ujumla, wapiga kura milioni 1.5 walisajiliwa, asilimia 73 wapiga kura kwa mujibu wa tume ya uchaguzi. Netumbo Nandi-Ndaitwah akitangazwa mshindi rasmi wa urais, atakuwa rais mwingine mwanamke barani Afrika. Na hii ndio tamati ya News Flash. Mimi ni Mbarouk Khan.
Dar es Salaam 88.5 Ubungo yote jana.